Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka Yanga na Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo tunafahamu wote vilabu hivi vitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau michuano mikubwa ya ndani kama kombe la ngao ya jamii fainali, ambapo watakutana Simba na Yanga, mechi za ligi kuu ya NBC, bila kusahau kombe la CRDB Bank Federation Cup. Sasa tunashuhudia vikosi hivi kwa ujumla vyote vimeweza kubadilika kwa sababu kuna wachezaji ambao wameweza kutoka na kuna wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo ina maana kwamba kile kikosi cha kwanza cha Yanga kilichozoleka msimu uliopita na kikosi cha kwanza cha Simba kimekwenda kubadilika. Sasa siku ya leo tutakwenda kukifahamu ile kikosi kipya cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba unao nafasi ya kwenda eneo la comment, au kama ni mshabiki wa Yanga vile vile unao nafasi ya kwenda eneo la kucomment na kutuambia, je, kuelekea katika msimu mpya ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kufanya vizuri, kwa sababu vilabu hivi vimekuwa na ushindani ndani na nje ya uwanja. Sasa twende kazi tukakifahamu kile kikosi kamili cha klabu ya soka ya Yanga chenye jumla ya wachezaji 29, na tutakwenda kukitazama kile kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sports Club chenye jumla ya wachezaji 29. Pasipo kupoteza wakati, tukienda kuangalia kwa upande wa magolikipa ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, kutakuwa na golikipa Djigui Diarra, Abutwalib Mshery na Abubakari Komeni. Wachezaji wa ndani kutakuwa na Kibwana Shomari, Yao Toula Kwas, Israeli Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, Chadrack Boka, Ibrahim Hamadi Bacca, Dickson Job, Azizi Andabwile, Abubakar Nizazi Ninju, Abdulnasir Mohamed, Musa Balakonte, Salumu Abubakar Shuaboy, Mudathir Yahya, Frank Assinki, Max Nzengeli Mpia, Lassine Kouma, Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia, Farid Mussa Malikisha, Dennis Nkane, Prince Dube mwana mfalme, Celestin Ecua, Andy Boyeli, Edmund John, Clement Mzize na Offen Chikola. Hicho ndicho kikosi kamili cha jumla ya wachezaji 29 cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na kikosi hiki kitakuwa kikisimamiwa na kocha mkuu Romain Folz. Sasa turudi katika kikosi kipya cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba chenye jumla ya wachezaji 29, ambapo kikosi hiki kitakwenda kusimamiwa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ambaye ni raia wa Afrika Kusini. Hapa tukienda kumwangalia kocha anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids. Tukienda kuanzia kikosi ni kama ifuatavyo. Magolikipa wako watatu, kutakuwa na Musa Kamara Pinpin, Yakubu Suleiman na Hussein Abeli. Lakini wachezaji wa ndani kutakuwa na Shomari Kapombe, show me the way, kutakuwa na David Kameta Duchu, Anthony Mligo, Chamou Karaboue, Rushine Diruk, Abdurazak Hamza, Wilson Nangu, Hussein Mbegu, Yusufu Kagoma, Alassane Maodo Kante, Nabi Kamara, Hussein Daudi Semfuko, Mzamiru Yasin Selemba, Awesu Ali Awesu, Neo Maema, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu Kibisawala, Joshua Mutale, Mohamed Bajaber, Morris Abraham, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Selemani Mwalimu, Jonathan Sowah, Steve Dese Mukwala na Vedastusmasinde. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi kipi, ambapo ukiangalia jumla ya wachezaji waliosajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba wapya ni wachezaji 14 ambao wameweza kuongezeka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kusajili wachezaji 10 tu katika dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Sasa ngoja tukakitazame ile kikosi cha kwanza cha Yanga na Simba kuelekea msimu ujao. Pasipo kupoteza wakati, tukienda kuanzia kikosi cha kwanza cha Yanga kinachotabiriwa kuwepo golini atakwenda kuwa Djigui Diarra. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Fullback namba 2 atakuwepo Israel Mwenda, na masenta beki wa katikati atakuwepo Ibrahim Hamadi Bacca na Dickson Job.
Lakini viungo watatu wa juu kutakuwa katika eneo la kiungo wa chini namba 6 atakwenda kuwa Musa Bala Conte, lakini pembeni yao kutakuwa na Mudathir Yahya Abbas akicheza kama kiungo namba 8, huku kiungo namba 10 akienda kusimama Mohamed Doumbia. Lakini kwa upande wa washambuliaji wa juu katika ubavu wa kushoto anatarajia kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Maxinzengeli Mpia kama winga namba 11. Katika eneo la mshambuliaji namba 9 ni Clement Mzize ambaye atakuwa akisaidiana na Celestin Ecua, lakini Pacome atakwenda kusimama namba 7 ambapo tunashuhudia hii namba nao pia anaimudu. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kinatarajiwa kuwa kikosi cha kwanza kama wachezaji wote watakuwa fiti ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini tukienda kukitazama kikosi cha Simba, wao watakuwa na mfumo wa 4-2-3-1 ambapo golini atakwenda kusimama golikipa anaofahamika kwa jina la Musa Kamara Pinpin, lakini Kamara atasaidiana na zaidi na golikipa Yakubu Suleiman ambaye amekuwa na kiwango bora sana akijiunga na Simba akitokea JKT Tanzania. Lakini eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe, lakini katika eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji Nabi Kamara, ambapo Nabi Kamara atasaidiana na Anthony Mligo ambaye amesajiliwa. Katika eneo la center back namba 4 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kumtumia Rushine Diruk, ambapo Rushine Diruk atakwenda kusimama na mchezaji Chamou Karaboue wakisaidiana. Lakini Abdulrazak Hamza atakwenda kusimama katika eneo la center back namba 5 akisaidiana na Wilson Nangu. Kwa hiyo tuna vile vile Simba hapa atakuwa na option tena ya kumtumia beki mwingine hapa ambaye wameweza kumsajili Vedastusmasinde. Kwa hiyo tunaona hao ndio mabeki ambao watakwenda kusimama. Lakini katika eneo la kiungo namba 6 kama kawaida atakwenda kusimama Yusufu Kagoma, mzee wa kuchafua. Eneo la winga namba 7 klabu ya soka ya Simba watarajia kumtumia Mohamed Bajaber. Katika eneo la kiungo namba 8 Alassane Maodo Kante ndio atakaenda kusimama katika eneo la kiungo namba 8 na anabalaa kweli kweli. Lakini katika eneo la mshambuliaji namba 9 hapa katika mshambuliaji Simba wana washambuliaji watatu, yani Selemani Mwalimu, wana mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Steve Dese Mukwala, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonathan Sowah. Sasa hapa Simba option ya kwanza watakwenda kusimama na Jonathan Sowah ambaye amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kosi yekundu wa Msimbazi tokea jiunge katika pre-season. Lakini katika eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mtaalamu kutokea Afrika Kusini Neo Maema akisaidiana na Jean Charles Ahoua ambaye haimbwi lakini unaweza kuliona bara lake akiwa uwanjani. Na kama kawaida winga namba 11 anakwenda kumalizia Starboy mwenyewe kwa sasa ndani ya kosi yekundu wa Msimbazi Elie Mpanzu Kibisawala ambaye amekuwa na kiwango bora sana tokea jiunge na Simba katika dirisha dogo lililopita la usajili. Kwa hiyo tunaona hivyo ndivyo vinavyotarajiwa kuwa vikosi vya kwanza vya Simba na Yanga kuelekea msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Lakini makocha wameweza kufungua na kusema kwamba watakwenda kutoa nafasi kwa performance ambayo itaonyeshwa na mchezaji ndani ya mazoezi ambayo watakuwa wanajiandaa kuelekea katika mechi husika. Lakini hivi ndio watu wengi wameweza kupigia hesabu na kuona kwamba vinastahili kuwa vikosi vya kwanza kuelekea msimu ujao.